Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Asante, nashukuru sana. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wote waliokuwa hapa, lakini bila kuwasahau waliokuwa majumbani. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, kwa sababu pasipo nyinyi ina maana taarifa hazifiki, na siku zote mmekuwa bega kwa bega na sisi tangia tunaanza maisha yetu ya kazi mpaka leo sisi kuwa wanafamilia katika sehemu za habari. Nashukuru sana. Lakini pia nishukuru serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania Bara kwa kutukabidhi leseni na kutuamini. Lakini pia niwashukuru marais wote, Dr. Shein, Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tunaamini kabisa pasipo wao pengine kusingekuwa kuna rais katika swala, kwa sababu wao ndio final say, kusema haiwezekani, haiwezekani. Lakini kuonyesha namna gani wanasupport vijana na wanataka kubadilisha taswira na kuonyesha vijana kwamba kila kitu kinawezekana, tukijituma tufanya kazi, na sisi wametupa dhamana hii ya kumiliki chombo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru TCRA, kwa sababu nao wana mamlaka. Wangesema bwana, nyinyi hatuwaamini bwana, kama mtaendesha hiki chombo hatutaki. Lakini TCRA wametupa dhamana, dhamana ambayo nzito na dhamana ambayo naamini itakuwa ni faida kubwa kwa vijana na wengi wao wenye uhitaji au wenye malengo fulani. Leo kama walivyosema ndugu zangu Star Times, tungependa tutangazie rasmi partnership yetu na ndugu zetu Star Times kwamba kulikuwa kuna vilio vingi, watu wanasema kwamba mbona Star TV iko Star Times, iko Star Times. Sasa ipo Star Times, na licha tu ipo, hakuna asiyefahamu kwamba Star Times ndiyo yenye subscribers wengi, yani watazamaji wengi. Kwa sisi ni fahari, fahari sana, na tuwataarifu kwamba inapatikana nchi nzima. Labda kiufupi tu nitoe lengo kubwa la Wasafi TV ni kitu gani, kwa sababu mtaani kuna taswira tofauti. Wengine wanaweza kudhani kama wamekuja kwa sababu ya kutaka kudidimiza vyombo vingine, wengine wanaweza kudhani kwamba lengo kubwa la Wasafi TV limekuja kwa sababu Wasafi TV kuwa sauti ya vijana. Kuna vijana wengi ambao mtaani wana ndoto kubwa. Kuna vyombo vyetu vingine vya nchini ambao vijitahidi kufanya kazi yao, lakini na sisi kama Wasafi tunaamini tuna mtazamo wetu ambao kupitia mtazamo wetu kwa namna moja nyingine tunaweza tukawa sauti ya vijana au tukawashika vijana sehemu moja nyingine, sauti ambayo itaelimisha kwa vijana, itawaburudisha, lakini pia kutoa fursa mbalimbali kwa vijana ambao waliokosa nafasi katika nyanja fulani kupitia Wasafi TV, basi iwe daraja wao kufikia zile nafasi zao. Nafikiri sisi wageni tangia tulipoanza mwanzo, kabla hata kuwa na chombo, tulikuwa tunajitahidi kuokotana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana unaona leo kuna mtu kama Harmonize, Rayvanny, sijui na watu tofauti, tunaokotana ili tuweze kusaidiana, kwa sababu tunaamini sisi kwa sisi vijana hususan kutoka mtaani ndio tunaweza kusaidiana tukakomboana sana fulani. Lakini pia Wasafi TV ipo katika lengo la kuhakikisha inakuza sanaa na kunyanyua sanaa kutoka viongozi wetu wenye media tofauti tofauti walipoishia, sisi tuishike na kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu tunaamini tuna mtazamo tofauti pia. Kupitia Wasafi TV iwe chombo cha kukuza sanaa zetu, na sio tu kukuza, kufanya sanaa zetu za nchini, wasanii na wanaoshiriki wapate manufaa. Kupitia Wasafi TV tuwe tuna ma legend kweli ambao wanasema legend kama wakina Michael Jackson au wakina nani, sio mtu baada ya miaka kadhaa akishaimba anakuwa anapotea. Kupitia Wasafi TV ikakuza sasa, ndio maana tunasema hii ni yetu sote, na niwatangazie wasanii wenzangu, wadau wa sanaa mbalimbali, wanapokuwa na jambo wasiogope, Kuja Wasafi TV ni nyumbani kwao, sio TV ya kina Diamond, sio TV ya kina sio Lavalava, kina Mbosso, kina Dalini, kina hii ni ya kwetu sisi sote. Na nakumbuka wakati tunaanza Wasafi TV kulikuwa kuna uoga kidogo wa wasanii wengine kujitoa, mtu kupiga top anaingia kushoto anaingia kulia, naona si akafungiwa sehemu. Zilikuwa na nia yetu thabiti tuliokuwa nayo, na tumekuwa na ushirikiano mkubwa na wasanii mbalimbali, lakini wasanii wasisite, wanakuwa na hatua zao, wanakuwa wana kazi zao, video na vitu mbalimbali ambavyo sisi kama wasanii wenyewe tunajuana, kwa sababu sisi ni chombo cha wasanii. Usiogope kuleta shughuli yako, kwa sababu tutahakikisha tunasupport inatakikana. Lakini pia toka tuliwasha Wasafi TV tumekuwa pengine hata kabla tujawasha, tukiwa tukipokea request mbalimbali za matangazo na baadhi ya media mbalimbali ambazo kampuni mbalimbali ambazo zilikuwa zikitaka kuleta pengine matangazo yao na kushirikiana na sisi, lakini kwa sababu tulikuwa tayari bado hatukuweza kulifanikisha hilo. So tuombe radhi kwa makampuni yote ambayo kikweli walikuwa na moyo, mimi nasema walikuwa na moyo wa kujitolea na kutaka kufanya kazi sisi, kutangaza katika channel yetu. Imagine channel ndio kwanza mpya ina wiki, lakini watu wanakuja wanajitolea kutaka kutangaza. Ina maana jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru hizo kampuni sana sana sana. Na sasa hivi tushaweka utaratibu mzuri, tuko tayari kuanza kurusha matangazo yetu. Nashukuru sana kampuni ya Asas sana, mimi nashukuru sana na napenda sana kwa sababu nisema kwamba hata kama mjaanza bado nilikuwa kwa kama jamani, si tusheka fungu hilo, tutakuwa tayari nitaanza, na nafikiri naona sasa hivi matangazo yameanza. Shukuru sana. Nashukuru pia Boa Bank kwa sababu pia mlituamini hata kabla channel haijaanza, lakini mkasema hapana, tunaona ni uzuri katika hii, tunaona kufanya kazi sawia na sisi. Nashukuru sana. Na kwa sababu tumeingia sasa Star Times, na kama nilivyosema Star Times ndio kingamuzi chenye wateja wengi, kuna baadhi ya program lazima zianze kwenda hata kama haijalaunchiwa rasmi. Msisahau program, I mean channel hatujalaunch rasmi bado. Hizi amshamsha. Na kwa sababu Star Times inaonesha mpira tena kwenye lugha ya Kiswahili, najua sio kila vingamuzi vyote vinaweza kufanya hivyo, ni jambo kubwa. Na mechi zote, sio mechi mbili tatu zote. Na tukasema basi sisi kama Wasafi TV tutahakikisha tunaweka program maalum ya sports ambayo itakuwa zile mechi baada ya watu kuzitazama, sisi tunachambua kiusanifu zaidi. Naam. Lakini pia tungependa tuwatangazie rasmi siku ya leo kwamba Ijumaa hii ile reality show yetu ya Real Life of Wasafi TRLO inakuwa iko rasmi, inaanza Ijumaa hii. Kwa walikuwa nyumbani, subirie kwa hamu kabisa, waendelee kutazama Wasafi TV, tutawaambia kwamba saa ngapi inakuwa, lakini ni Ijumaa. Mbali na hivyo pia niwashukuru kwa mapokezi mazuri ya kipindi cha Refresh, of course kipindi cha entertainment kidogo, na ijapokuwa kina mwezi tu, lakini kina ukubwa mzito sana. Na niwapongeza Wasafi TV pia, kamati nzima, management na wote walikuwa nyuma kuhakikisha kwa program inakuwa kubwa na entertainment news inakuwa kubwa. Lakini pia niwaambie kwamba mwaka huu tunakuwa tuna Wasafi Festival. Wasafi Festival ambao najua wengi tunasubiri kwa hamu, hususan kama mimi mikoa mingi sijaenda nchini, kwa mwaka huu tunakuwa tuna Wasafi Festival. Wasafi Festival ambao sio tu itakuwa ya wasanii wa WCB, ya wasanii mbalimbali ambao nao watashiriki, sio tu kushiriki kilawama, ila watu watashiriki na kulipwa vizuri, kwa sababu kama tulivyosema Wasafi TV lengo ni kukuza sanaa zetu. Tutahakikisha tunapigana, tunapambana aidha kwa wadhamini, kwa nani, ili wasanii wanapotoka katika hatua basi at least warudi nyumbani kidogo, mfuko umenona, wazazi na watoto na ndugu pia washerehekee, wasirudi nyumbani kwa lawama. Wasafi Festival mwaka.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, Walisema wa zamani.